Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu zangu na ndugu zangu katika grupu la Babu Haji, napenda kuwashukuru sana. Kwanza kabisa hii ninawapeni dawa hii ambayo ina uwezo wa kuondosha kila aina ya sihiri katika mwili wa binadamu, yawe majini, visoke, mapepo ya aina mbalimbali, kwa sababu mapepo wanatofautiana pia vile vile. Mfano kama mtu anayetumia dawa ya kuondosha jini mahaba hawezi kuondosha mahembe, na anayeondosha mahembe hawezi kuondosha kisiki, anayeondosha kisiki hawezi kuondosha mkuri. Asante sana. Hawa ni viumbe ambao wanaenda wanatofautiana tofautiana. Na kabla sijaingia katika mada yangu, kwanza napenda niwashukuru sana ndugu zangu mlionisaidia na kuniombea dua na kunipa faraja katika msiba wa dada yangu ambao umepatikana hivi majuzi. Tumeumaliza jana alhamdulillah, na nashukuru sana wana grupu la Babu Haji afya yako. Nashukuru sana, mmenipa tafu kubwa, maombi, dua zenu. Nashukuru sana shirika la dawa na usafi wa mazingira Tramepro, Bwana Benventura, Mwenyezi Mungu akujalie na akulipe badala inshallah. Pia napenda kushukuru familia nzima ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Napenda kukushukuru sana pamoja na Mama Salma Kikwete kwa ushirikiano wenu wa kuweza kumstiri ndugu yetu Bi Maimun. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe badala na awajalie kila la kheri inshallah, leo duniani na kesho akhera. Alhamdulillahi rabbil alamina, na Mwenyezi Mungu awajalie waliotangulia mbele za haki taafifu katika makaburi yao, na awafungulie nur inshallah taala, na awaondoshee adhabu za kaburi inshallah taala. Na yeyote aliyeshiriki katika msiba huu namwombea kwa Allah subhanahu wa taala. Kesho ni yaumul jumaa, nitakuwa na dua rasmi insha Allah. Basi nitawaombeeni Mwenyezi Mungu awafungulie kila palipofungwa, kama kuna mitihani mbalimbali Mwenyezi Mungu aiondoshe, kama kuna vikwazo mbalimbali Mwenyezi Mungu aviondoshe, na pia Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kufanya ibada na kumwogopa yeye Dhul Jalali wal Ikram. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Asante sana, nashukuru sana sana tena sana. Asante sana. Mada yangu ya leo nataka kuwafundisha dawa hii ambayo ni dawa mzuri sana kwa ajili ya kuweza kuondosha kila aina ya shetani, kila aina ya uchawi katika mwili. Maana sihiri zipo, uchawi upo, na watu wapo wenye roho mbaya. Hata kama mtu unaweza ukamfanyia ihsani ya namna gani, basi baadaye anaweza kukugeuka na kuwa adui. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na watu kama hao insha Allah. Pia vile vile napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia afya na pia kunijalia roho ya kuweza kuwapa kile kitu ambacho mimi nakifahamu ili na nyinyi muweze kukifanyia kazi insha Allah. Waweja sana ayemu soda yangeni, shukrani sana. Na pia vile vile kuna aina nyingi za uchawi, pia kuna aina nyingi za ushirikina. Ushirikina ni pamoja na uchawi, manake mchawi ni mchawi, mshirikina ni mshirikina. Hapo nitakuja kutoa somo hilo kwa ajili ya kuweza kunyambulisha nyambulisha watu tuweze kufahamu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Dawa hii katika kuitengeneza kwake ni kugumu kidogo, Lakini pia dawa hii ni dawa mzuri sana ambayo unaweza ukaitumia na ukasaidia watu wengi sana. Ila tuwe na tabia moja, kama mtu amekuja kwako ana maradhi ambayo hujayafahamu, basi muagize kwanza hospitali akafanyiwe vipimo. Kama atagundulika na maradhi atibiwe kwa hospitali. Kama itashindikana, basi mpokee, utajua huenda ikawa ni sihirul au ni uchawi. Na kama wewe mwenyewe utakuwa na kipimo chako cha jadi cha kuweza kupima ukafahamu au ukatambua ni jambo gani ambalo linalomsibu, basi unaweza pia ukamtibu kwa kutumia dawa hii. Dawa hii ni dawa ambayo ni mzuri sana. Ipo niliyoiandaa namna hii kwa gharama kidogo tu, ambayo una uwezo wa kutibia watu zaidi ya 20-30, kidogo kidogo tu. Na pia nataka niwafundishe jinsi gani nimeweza kuitengeneza ili kusudi na wewe ukaweze kuitengeneza kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wengine au kuweza kujisaidia wewe mwenyewe. Au pia unaweza ukaitengeneza tu ukaiweka kama akiba, maana ni vitu ambavyo vina nguvu ya kuweza kusaidia mji pamoja na wewe. Dawa hii unaweza ukajifukiza wewe mwenyewe, unaweza ukaioga, unaweza ukapiga nyungu, unaweza pia vile vile ukaitumia kufukuza shetani katika mji, na pia unaweza ukaifukia katika mji au kuitengenezea kama zindiko ili kusudi pepo au shetani asiweze kuingia katika nyumba yako. Maana vitu vinavyoingia katika dawa hii ni vitu ambavyo ni vyenye nguvu kabisa. Asante sana na waweja sana. Pia vile vile kwa wale wapenzi wa pete, pete zipo. Wale wapenzi wa vitabu vyangu vya utunzi wa Babu Haji, vitabu vikubwa vikubwa vipo pia, vitabu vidogo vidogo pia sasa hivi vyote vipo. Na kwa wale waliokuwa wamekosa kitabu cha Black Magic, sasa hivi kitabu ndani ya siku kama 5-6 hivi kitakuwa kimeshaiva tayari kwa kuingia sokoni. Wameja sana. Na tuingia katika dawa yetu hii ya kuweza kukusaidia katika kuondosha kila aina ya uchawi. Na hata kama umefungwa, mambo yako hayaendi, hata kama hauna jini, hauna mkuri, hauna kisoke, hauna kisiki, hauna kisiki, basi unaweza ukatumia dawa hii, inaweza ikakusaidia sana sana sana. Kisoke ni nini? Kisoke ni upepo ambao unatumwa kama upepo na unakuja kwako na unakuathiri kama shetani. Na mkuri ni nini? Mkuri ni kivuli cha mtu ambaye amekufa, mchawi anaenda kumwamsha ili aje kukufanyia madhara. Huo ndio mkuri. Na pia jina lingine anaweza akaitwa jini mayit. Ile ni nafsi ya mtu ambaye amekufa. Asante sana na wabeja sana. Asante sana. Na pia vile vile tunaingia katika mahembe. Mahembe ni nini? Mahembe ni kitu ambacho kinatengenezwa kwa kutumia miti na vidhimba kadhaa wa kadhaa, basi linasukwa hembe na kuweza kusumbua watu. Hasa sana mahembe haya yametokea maeneo ya Burundi hukule, Burundi wakaja wale wa Yemugabo wanaenda kulimalima Uganda huko vibarua na kadhalika, wakafundisha huko na wenyewe ukatambaa Uganda, ikaja mkoa wa Kagera, Bukoba, Waitu nayo byago baebi kunyira maembe ago ngali abantu. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo Hizi ilmu zinatakiwa uweze kuzifahamu vizuri ili kusudi kuweza kumsaidia mgonjwa wako kwa urahisi kabisa kabisa. Na pia kuna jini cheketu. Jini cheketu yeye ni mzimu kabisa, anaweza akawa wa asiri au anaweza akawa pia ni jini mayiti, kwa sababu jini cheketu ni jini wa kichawi. Jini cheketu ni jini mwenye athiri ya kichawi. Sasa kama ni wa kichawi anaitwa jini cheketu, jini wa kichawi. Sasa jini huyu naye ana staili yake jinsi ya kuweza kumtoa. Jini huyu anatumwa kwa kutumia kaburi la mtu ambaye alikuwa ni mchawi. Aidha wewe katika familia yako kuna mtu mchawi ambaye amekudisisha jini huyo, kama vile wanavyorithishwa jini wa uganga, na baadaye ukahitaji kuweza kumtoa. Yule kumtoa kwake ambaye ni wa asili kidogo kuna kazi ngumu sana, lakini inahitaji mtaalamu wako aweze kujua jinsi ya kuweza kumpush, labda na kupushia mtu mwingine ambaye anaweza akawa anamhitaji. Asante sana. Somo hili ni refu sana, ambalo inatakiwa niweze kumueleza mtu taratibu taratibu. Hii itakuwa na part 1, part 2, part 3, part 4, part 6 mpaka kufika mwisho. Waweja sana. Na pia vile vile katika majini hawa wa kichawi nao wana njozi zao. Njozi za kupaa, njozi za kuota huko katika mfagio labda unapaa, njozi za kuota unataka kushikwa na mtu unapaa, njozi za kukutana katika mikutano mnakula nyama mnafurahi mna hivyo, na pia na yenyewe ni dalili ya kichawi. Na pia linapokuvaa hili pepo, basi unapokwenda mahali popote pale, wachawi wanajua kuwa huyu ni mwenzetu, basi watakupitia na kwenda kufanya na wewe kazi zao wewe bila kufahamu. Labda kama utakuwa una mzimu mwingine ambao unaweza kukusaidia na kukuonyesha kwamba uko mahali fulani unafanya nini, unafanyishwa nini, vitu kama hivyo. Asante sana. Sasa ili kuweza kuondosha balaa hili au tatizo hili, basi unaweza ukatumia dawa hii ambayo nataka kukufundisha ili kusudi kuweza kujiondoshea matatizo kama hayo. Asante sana. Unaweza ukatumia kwanza kabisa kitunguu swaumu, kinatakiwa kisagwe kipatikane unga, unaweka pembeni. Unachukua pamoja na mti uliopigwa na radi, unatia katika dawa yako. Unachukua mti ambao umeangushwa na upepo. Baada ya kuangushwa na upepo, mti huo ukawa umegangamala namna hii, umeenda pembeni, lakini ile mizizi ikawa imeangalia juu. Ile mizizi iliyoangalia juu ndio inayotakiwa kuitumia. Asante sana. Pamoja na majani ya tumbaku. Tumbaku kama tumbaku, uchukue majani yake na yenyewe changanya katika dawa yako, pamoja na samaki anaitwa shironge. Shironge huyu ana siri kubwa sana. Huyu shilonge anatibu uzazi, shilonge anaondosha uchawi, shilonge ni kinga, shilonge ni pigo pia vile vile. Shilonge ina maana yeye akimezwa na samaki, samaki sangala anapenda sana kumeza samaki wenzake, lakini akikameza kashilonge kanaingia mdomoni, kanatokea kwenye haja kubwa, kanaenda zake. Umeona? Kwa hiyo dawa hiyo hiyo inaweza ukaitumia kwa ajili ya kumharisha mtu ulisho au kumtapisha ulisho ambao ako nao kwa tumbo lake. Wabeja sana hapo, nadhani tumeelewana vizuri kwa huyu samaki shilonge. Pia utaweka dawa ya mwihunge. Mwihunge wengine wanaita kalialia kwa kuwarahisishia, lakini kuna watu wengine wanauza kalialia ni feki. Wewe mwambie nipe mwihunge. Mwihunge ni dawa ya njano ambayo kilamba ni chungu sana. Pale zamani sisi hatujazeeka, ilikuwa ikitafutwa sana kwa ajili ya kutengenezea dawa ya Corolla Queen. Ukimeza dawa ile ikikukataa unajiwashawasha kweli. Nakumbuka sana. Nakumbuka. Na pia utaweka dawa ya Ya nini haya manyoya ya mkia wa tumbili. Unaweza ukaenda hata kwenye kahifadhi kule, kama kuna vingozi ngozi unachukua kama kamkia kale, unakusaidia kidogo, unakuja unachanganya kwenye dawa yako. Au kuna sehemu huko unaweza kukuta kimegongwa, ukata mkia ule. Mkia unafanya kazi kubwa sana. Mkia wa tumbili ni kazi kubwa sana. Kwanza ni dawa ya kuogopesha, pili ni dawa ya kupandisha cheo, tatu ni dawa ya kuheshimika, nne ni dawa ya mkosi. Sasa inategemea unaitumia kwa njia gani. Hiyo inaitwa manyoya ya mkia wa tumbili. Pia vile vile chukua mchanga wa njia panda, tia katika dawa yako. Mchanga wa njia panda pia una siri kubwa sana. Njia panda inakutanisha watu, njia panda wanaachania pale watu, njia panda inakusanya kila aina ya uchawi. Wachawi wengi wanatumia njia panda. Hata sisi kule zamani kule kwetu Kongo, kuna pepo mmoja anaitwa Sango, Sango Manya Sango, yeye ana mpwa wake ambaye yeye ndiye mmiliki wa njia panda. Ukijua kumtumia huyo pepo, basi anaweza kukufanyia mambo mengi makubwa na mazuri. Umeona hapo hayo mambo? Ndio maana unaambiwa kwamba kila kitu unapokichukua kichukue kwa adabu kubwa kabisa. Unaweza ukachukua mchanga wa njia panda bila adabu, lakini ukapata madhara badala ya kupata kitu kizuri ulichokuwa unakihitaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mmiliki. Kila sehemu ina mmiliki wake. Ni sawa na klipu ambazo zilizopita niliwafundisha jinsi gani ya kuweza kufanyeje, jinsi gani ya kuweza kuchukua mchanga wa kaburi kwa ajili ya kufanyia majambo fulani fulani. Asante sana, asante sana. Huyo ni mchanga wa njia panda pamoja na haltiti. Haltiti, nenda duka la madawa ya Kiarabu mwambie nipe haltiti, watakupa haltiti pamoja na kibiriti upele pamoja na karafuu majiti. Vyote hivyo unachanganya katika dawa yako hiyo, na majani ya kaburi 7. Unaingia mle makaburini, utapiga hodi, utaomba kama kawaida ambavyo nishawafundisha, utatoa sadaka yako fedha kidogo, unaingia unaanza kuomba. Ukishaomba chuma yale majani ya kaburi 7, kisha na yenyewe changanya katika dawa yako hii, utaona maajabu kabisa. Mifupa ya jalalani ya kuokota iliyotupwa na yenyewe tafuta mfupa ambao uko safi vizuri, unguza kabisa uwe kabisa umeungua, ili uwe wepesi kwa kuweza kusaga. Pia na wenyewe saga, tia katika dawa yako hiyo. Pia weka na mvunja homa. Mvunja homa ntweta kaita marogo. Kaita marogo. Unaona mambo hayo. Huo mvunja homa pia una siri kubwa sana. Mvunja homa pia una siri kubwa sana za mambo mengi mbalimbali. Mwisho kabisa utachukua taka za bahari ambazo zile takataka ambazo zimekombwa na bahari zikaletwa, basi na zenyewe pia ni dawa mzuri sana ambayo inaweza ikakusaidia katika kuinua dawa yako hii. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike na kusambaza ka video ketu ili kusudi na wengine waweze kupata elimu hii nzuri kabisa na adhimu kutoka kwa Babu Haji AKKKK Soda ya Ngeni. Thank you very much and very nice to the very very poor. Asante sana na nawashukuru sana ndugu zangu wale mlio klabu katika chaneli hii, mnanipa sapota kubwa. Maswali mnauliza yaliyoenda shule yenye kuweza kumridhisha mtu kuyajibu, kwa sababu zamani nilikuwa nikiulizwa maswali mengine ambayo hata kuyajibu unashindwa. Kwa hiyo unapokuwa na swali la kuhusu somo lililotolewa, uliza ndani ya channel, utajibiwa kwa wakati. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wabeja sana.